Kazi yetu ina changamoto sana.
Ndio afande.
Na kuna kesi inabidi wewe kesi uifuatilie. Najua hii kazi utaiweza.
Ndio afande.
Unatambua askari mwenzetu sasa hivi yupo hospitali, haipo vizuri kwa ajili ya kufuatilia hii kesi, lakini mambo kidogo yametokea, yupo hospitali. Na hii kazi mimi nakukabidhi wewe, na imani kazi utaifanya vizuri sana kifasaha.
Sawa afande.
Na haya yote yanakuja kutokea, kuna bosi mmoja anaitwa Ponda Mali. Yaani imekuwa vitisho sana.
Msubiri. Ponda Mali?
Yeah. Ponda Mali.
Yupoje?
Unataka mtambue afande Janet?
Ndio afande.
Ukimwangalia ni mfupi sana. Alafu amenyoa, yani nywele ikasimamisha. Huyo ni mtu hatari sana. Ni mtu hatari. Bila kufuatilia kila siku vipo vitaendelea. Ndio maana mimi nikakuita wewe hili jambo tulifanye kwa pamoja.
Afande, katoka kunitongoza sasa hivi na nimetoka kuonana naye.
Mimi kama mimi, ndani ya hivyo vitu viwili ulivyoniuliza, chenye muhimu zaidi ni pesa. Lakini pia ndani ya hiyo mizigo yako bosi, kuna mzigo ambao mimi nauhitaji.
Charido! Nimekupa option mbili kati ya mwanamke pamoja na pesa. Ni wewe sasa kuchagua ni wapi unabezi au ni wapi usibezi, na usinipandishie sauti.
Vipi umemkubalia?
Hapana.
Sawa sana. Vizuri sana. Vizuri sana. Nakubali, napenda sana askari kama nyinyi mnakuwa katika msimamo. Sasa hiyo kazi inabidi tuifanye. Na hapo tunabidi tuifanye kwa haraka sana hadi huyu tujue mwenendo wake mwanzo hadi mwisho.
Sawa afande, lakini tunaifanyaje? Na wakati mimi nimeshamkatalia.
Sawa. Hiyo kazi niachie. Hebu najua hapa nimekufikisha nyumbani, lakini haina maana ya kukushusha hapa. Inabidi twende ofisini kwa Sexy Trillion. Na imani haya mambo tutaweka sawa. Kila kitu inabidi tufuatilie mwanzo hadi mwisho. Naona hilo tushaelewana.
Sawa afande, haina shida.
Nakumbuka pia nilikuahidi utakapotoka Marekani kuna ishu nataka kukupa, tena ishu kubwa ya kubadilisha maisha yako, na pia hutokuwa tena mfanyakazi wangu mimi, utakuwa ni wewe mwenyewe na kampuni yako mwenyewe unaenda kufunga. Hivyo nilikwambia kwa ukitoka Marekani kuna biashara kubwa ambazo nataka nikukabidhi wewe. Kwa hapo utakuwa mfanyakazi wangu tena kwa mara nyingine, lazima utakuwa bosi mwenyewe. Na hivyo kwa maana nimeona kichwa chako kiko vizuri, unaweza kuendesha kampuni. Kuwa makini, bahati usiilalie mlango wazi.
Hapana sexy.
Hey, afande Kidude. Habari?
Vipi?
Afande Janet.
Ukuta.
Ndio.
Inabidi tuje kwako kwanza kii kwa bahati tumkutana njiani.
Ndio.
Yeah.
Yeah, ni mpya.
Kwa ile yale mambo tunazidi kufuatilia.
Ndio.
Na zaidi tunakumbuka afande wetu mwingine yupo mahututi.
Ndio.
Yupo hospitali sasa hivi ana kule maumivu kwa ajili ya operation ya kufuatilia boss Ponda Mali. Lakini mwenzetu kapata bahati mbaya, amevamiwa, ameumizwa sana.
Naelewa.
Na hapo kingine Janet. Afande Janet.
Ndio.
Kwa ajili ya kuungana ili tusaidiane. Lakini kwa bahati amekutana naye Ponda Mali. Alafu amemtongoza.
Sawa bosi. Mimi nimekuelewa. Haina tabu.
Basi sawa. Kuwa makini.
Sawa. Mimi ngoja nikuache.
Sasa hapa zoezi lililobaki ni moja tu. Sacrifice iliyobaki ni wewe. Lazima nikuteketeze. Lazima nikutoe kafara.
Yaani umekutana naye Ponda Mali?
Ndio.
I say safi sana, safi sana. Na amekutongoza?
Ndio.
Ai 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 ai. Kwa kuwa amekutongoza, sasa jamani, kazi imeisha. Ulimkubalia?
Hapana afande.
Okay, sasa sikia. Ipo hivi, usijaribu kumkatalia. Naomba umkubalie na simama kama askari kwenye kazi yako. Mpango mkakati uko hivi. Tumia nafasi hiyo hiyo kwa ajili ya kukusanya taarifa zote kuhusu Ponda Mali. Badala ya hapo, kila taarifa utakayopata naomba uwe unaona. Na kwa tahadhari zaidi, nitaomba uambatane na afande Kidude kwa ajili ya tahadhari zaidi. Hivyo basi, kuwa makini afande Kidude.
Yeah.
Kuwa makini, we must be serious.
Hivi kosa langu liko wapi bosi? Shida yani sio pesa, shida ni hisia bosi. Shida sio wewe bosi. Unajua mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Hasa mbele yangu na mitihani miwili. Kati ya pesa na penzi ni kipi?
Uliapa nini?
Niliapa nitunze nchi yangu hadi kifo kinanijia.
Afande Janet?
Ndio afande.
Wewe ni nani?
Afande Janet.
Uliapa nini?
Nitaitumikia nchi yangu hadi kifo.
Naomba uwe serious, tahadhari tu kwa ajili ya huyo, sawa? Afande Janet.
Ndio.
Uwe na siku njema. Afande Kidude, uwe na siku njema. Sawa. Okay.
Muda wako bado, lakini bado natanga tanga. Potea!
Mambo sister. Poa sister. Hivi sister, mwa kama nakuita na lindingia shida nini? Au kisa umependeza nini? Naanza kukuita tangia kule mpaka sasa hivi. Unajua nini sister? Tangia nilipokuona kule nimekuelewa kinyama. Sasa nini? Hapo mchongo fanya hata unigee namba yako sasa.
Kipi ambacho napaswa kukichagua? Bosi, unahitaji kuoa, ila swala la kwenda Marekani mimi liko pale pale. Lazima nifanye jambo.
Wewe unajua mimi ni nani? Eh? Unajua mimi ni nani? Unanivunjia heshima tu hapa barabarani, unanitongoza tongoza ni nini? We chize, we mkaka, we ukoje? Hebu niache.
Ngoja nikaongea na Chaido, mimi nakupata tu wewe.
Mjomba.
Vipi?
Poa, karibu.
Pole na majukumu.
Leo umeamua.
Unaendeleaje?
Ah, hey. Si jambo, karibu.
Asante, nimekufanyia surprise eh?
Ah, sana mpenzi.
Nimekuja kupokea bwana, nataka nifanye uende nyumbani ukaandae misosi kwanza. Okay, sasa mama, ngoja nikupokee uende nyumbani kwanza ukapumzike, sawa?
Hamna shida.
Ya, naelewa majukumu yamekuchosha kidogo. Nitaendelea tu, sawa?
Sawa mpenzi.
Okay. Sawa. Okay.
Okay. Njoo niage.
Aisee, naona unapenda kuagagwa.
Njoo niage bwana.
Ah, okay. Bye.
Bye bye.
Okay, nenda nyumbani pika chakula, mimi nakuja kula. Okay.
Habari za saizi dada. Siku ile ulinipa majibu ya kufurahisha. Unajua wewe ni mwanamke uliofanikiwa kuteka sana moyo wangu. Lakini nashangaa ni kwa nini unanizungusha eti kisa wewe ni mke wa mtu. Hakuna cha ajabu kwenye hii dunia. Kila kitu mbona kinawezekana. Wewe unaweza kuwa na mume wako na mimi pia. Ukanifanya kama faraja yako, ukanifanya kama upande wako wa pili wa faraja. Kwa nini? Ha?
Hivi waga unataka niongee Kiswahili gani? Yaani niongee lugha gani ambayo wewe itakufanya wewe uelewe? Eh? Mara naongea Kiswahili hauelewi. Niongee Kiingereza, niongee Kifaransa, niongee nini? Nishakwambia mimi ni mke wa mtu, afu najiheshimu kaka ujue. Sipendi unavyonifatafata.
Naomba nikwambie kitu kimoja. Huenda haujui. Sawa. Mimi hapa nilipo si mjinga. Mimi sio mjinga wa kusema kwamba nimekosa kazi za kufanya mpaka muda wote niwe na kufuatilia wewe. Hivi unafikiri ni wanawake wangapi nimewaacha? Unafikiri ni madada wangapi, ni mademu wangapi ambao wanahitaji kuwa na mtu kama mimi, lakini wewe hauhitaji? Kisa eti ni mke wa mtu.
Mimi ndo sikupendi. Nenda kwa wale wenye uhitaji na wewe, ila sio mimi.
Okay.
Mzale, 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 nimekutana na kitu kinatisha kule.
Yeah. Afande.
Nimekutana na kitu kinatisha.
Tulia kwanza, tulia. Tulia, tulia. Afande. Tulia, tulia kwanza.
Nimekutana na kitu kuna kitu kinatisha kule.
Afande, afande. Nisikilize. Ndio, lakini tulia, tulia. Calm down. Shida nini? Afande. Calm down, calm down. Sasa sikia, nisikilize. Utanielezea shida taratibu. Haya, shida ni nini?
Yaani juzi kwenye matembezi yangu nimetoka nimepishana na kitu cha ajabu. Yaani kina nywele, unajua maana kina nywele? Kina nywele mikubwa. Mimi nikapotezea, nikasema labda ni kitu cha kawaida, nikafika nyumbani. Sasa leo kwenye matembezi yangu nimetoka nakutana nacho. Nakutana nacho.
Ase, pole sana afande, pole sana. Sikia.
Asante.
Sikia. Sasa kwanza punguza pressure.
Alafu kingine kitu unachotakiwa kujua sasa hivi, hiyo changamoto ipo na kuanzia sasa tunaanza kushughulikia. Nimeagiza baadhi ya maafande kwa ajili ya utafiti wa hilo.
Basi naomba nisaidie msaada wa kufika nyumbani kwangu tu, yaani nifike tu nyumbani leo baba yangu basi, kwa maana ni kile kitu kinatisha.
Usijali, punguza pressure, usijali, utafika nyumbani sawa. Utafika nyumbani salama, nitakupeleka sawa.
Hamna shida.
Basi.